Tu aingie. Sasa alipoingia ndani, Roselyn ikabidi awapishe. Kwa mahesabu yangu ni kama saa 2 usiku hivi. Nilikuwa napita, nikafikiri pengine nije kukupa company kwa sekunde kadhaa hivi kabla ya kupumzika usiku huu. Kwa hiyo umekuja kuniona tu kabisa. Kwa nini? Sijui kama unaelewa hili, lakini sio kila mara hiki kijiji kinapokea watu wazuri kama wewe. Tukimpata mmoja ni jukumu letu kumlinda kwa gharama yoyote ile. Lucy akamtaka aende nyumbani maana ni usiku sana sasa hivi na nini, maana yeye anafanya kazi. Sasa mchizi akamwomba kama vipi watembee kidogo tu kwa sababu hiki kijiji kina usalama sana. Mwisho mwana akampa zawadi yake pale na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Yaani mwana anapenda zawadi huyu. Hata hivyo Lucy akamtaka mchizi awe sehemu ya kazi yake, maana amekuja kukusanya data hapa kijijini na nini. Kwa hiyo akampa maswali amsaidie kujibu. Sasa ule usiku ilikuwa vibe kishenzi, yani kila mmoja alikuwa anaongea kwa kujiachia kinoma. Walipiga stori muda mrefu sana isee, kitu ambacho kikamfanya profesa chelewa kurudi nyumbani na achelewe kuamka pia, hadi mama yake akaja kumwamsha isee. Moto uko wapi? Moto uko wapi? Hauendi kazini? Kumekucha sasa hivi. Mchizi ndo akakurupuka chapuchapu yani, kumbe kachelewa kwenda kazini. Sasa Roselyn huwa ni mvivu sana wa kazi, na hapa na nguo nyingi kishenzi anatakiwa azifua isee. Sasa atafanya nini? Akasema kama vipi wamuite Slim tu awasaidie. Lucy akakataa, yani hizi nguo lazima afue wenyewe tu. Sasa Lucy ana safari ya kuondoka na Eze, akamsisitiza kabisa Roselyn asimpigie Slim wala Maduka. Akata huwa achoki kuja nyumbani kwa kina profesa, kama kawa akakutana na Somto na nini hapa. Leo amekuja kumsaidia mchizi kufanya usafi, afue nguo, asafishe na kila mahali. Yani noma sana. Somto akashangaa kishenzi hiki kitu. Yani mtu amekukataa lakini bado unalazimisha tu, una masikio lakini hausikii wewe. Haya, mi naondoka, kama vipi twende? Agata akagoma, anataka afanye usafi mazee. Sasa upande wa pili huku profesa ndo anafika na ndinga yake kwa kina Lucy. Kama kawaida yake lazima aje na zawadi na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Pale pale Roselyn akabadilika. Mungu wangu, Mungu wangu, kuna tatizo? Hapana, lakini ndiyo kuna tatizo. Kuna shida gani? Sitaki nikupe mawazo sana, lakini rafiki yangu Lucy anaumwa mno. Usijali, ngoja nikamuone. Mchizi alipotaka kwenda toka akataliwa. Hey, hautaki kwenda kumuona maana hali yake sio nzuri sana, hataki kuonana na watu. Unajua wagonjwa walivyo, hatakiwi kabisa kumuona mtu sasa hivi. Kinachoniumiza zaidi, ana kazi za kufanya, nitakiwa nimsaidie kufanya kazi, lakini mimi ndo namuuguza, hana mtu mwingine tena. Inaumiza sana hii. He Mungu, naomba mtume mtu ambaye anajali aje atusaidie hapa. Profesa akasema atafanya hivyo. Namzungumzia mtu ambaye anamjali kweli, simwongelei rafiki ujue. Ndiyo mimi hapa, sitaki nikupe mawazo. Hapana, niko sawa. Kama najiona rafiki, napaswa kuwasaidia marafiki zangu. Sitaki nikutese eti kwa sababu tu ya urafiki wetu ndo ufanye kazi hapa. Mchizi amejitolea kufanya kila kitu hapa ndani. Basi Roselyn akamsifia kinoma mchizi. Basi bana, wakati Agata anamsaidia profesa kufua nguo zake, au profesa naye anamsaidia Lucy kufua nguo zake. Hey, yani ukisikia love triangle ndo hii sasa. Yani huyu anasaidia huku kwa mapenzi kabisa, na mwingine naye anasaidia upande wa pili kwa mapenzi kabisa. Yani profesa kaacha za kwake hizo nguo akaenda kufua nguo za watu wengine. Inaumiza sana hii eh? Mwana anasugua nguo za ndani mpaka itakate. Hey, yani utampenda, si unamwona? Kama haijakolea vizuri anainusa kabisa ili ajue kama iko vizuri au vipi, kisha anaendelea kuisugua. Huku Agata naye anaenjoy kishenzi uvundo wa mchizi. Yani akizinusa tu anakutana na uvundo mkubwa mno. Lakini anaenjoy tu. Noma sana hii. Wakati prof anafua, mwanae Obina si akamwona, akahisi pengine anaota au anamfananisha hivi. Ikibidi amsogelee kwa karibu sasa ili ajue. Maduka, unafanya nini mzee? Mke wangu anaumwa, namsaidia kufanya usafi tu hapa. Mke wako umeoa lini na umemwoa nani? Obina, hebu punguza sauti yako. Haujui kama niko hapa. Sitaki umsumbue mke wangu amelala. Unafua nguo za ndani za mwanamke. Obina haamini kabisa anachokiona hapa. Nikwambie ukweli, nafurahia haya majukumu. Ni kitu kizuri sana kwangu hiki. Maduka, nisikilize, wewe ni mjinga. Yaani kwa umri wako unafua nguo za ndani za mwanamke. Kuna kitu hakipo sawa kwako wewe. Ninafurahia kufanya hivi wewe mzee. Obina ikabidi ampime pale na nini, pengine kuna kitu hakipo sawa kwake aise. Akahisi anaumwa. Obina, hii ndio maana halisi ya upendo, kujitoa. Kama kufua ndo kinachohitajika, basi kitatue tu. Unafua kwani kuna nini? He Mungu, angalia, nimejitahidi kama rafiki kumrekebisha, lakini ukachagua kwa umri wako wewe kuwa mjinga. Yaani mjinga akiwa na umri wa miaka 40 ni mjinga milele huyo. Hauyaelewi mapenzi wewe. Yaani unainusa kama mbuzi kabisa hiyo nguo ya ndani ya mwanamke. Ulipaswa kunisaidia hapa mzee, njoo unisaidie. Maduka, shindwa. Mimi nifue nguo ya ndani ya mwanamke? Mimi mwanaume kamili nifue nguo ya mwanamke? Kama ni rafiki wa kweli Obina, nisaidie. Wewe ni kichaa eh? Profesa ananusa nguo ya ndani ya mwanamke kweli? Profesa kukoma mazee, akaendelea na zoezi lake la kufua na nini vitu ka hizo mtu wangu. Baada ya muda Roselyn akaja na mfagio, akamtaka isugue vizuri hiyo nguo ya ndani na nini, maana ilikuwa kama haijatakata hivi. Mchizi akasugua kama alivyoelekezwa na nini, kisha Roselyn akaanza kujiongelesha mwenyewe tu kuhusu usafi. Profesa akasema atafanya hiyo kazi bila kuchoka kabisa. Mchizi upendo unampeleka vibaya mno. Upande wa pili huku Agata anaendelea na ufuaji. Somto kuna namna namuhurumia ise, yaani bibi anapenda sehemu ambayo hapendwi, anajitolea sana na nini, lakini ni kama Sifuri tu, yani hakuna kitu. Mwana alipomaliza kufua akaingia kwenye zoezi la ufagiaji. Alikuwa anafagia kama Michael Jackson hapa na nini, si mnaona anavyocheza bila kuchoka. Agata naye akapiga usafi wa kutosha tu ukweni, kila mmoja alikuwa anapendezesha ukweni kwake mazee, noma sana hii. Baada ya muda Eza akamrudisha nyumbani Lucy. Bibi ameenjoy kishenzi na nini. Mchizi akasema anampenda na anahitaji kuwa naye kabisa. Lucy akasema anahitaji muda ili amfahamu zaidi. Mchizi hakuwa na namna tena, akakubali muda uzungumzie penzi lao. Sasa Lucy kwenye pitapita zake akakuta nguo zake zimefuliwa. Alimaindi kishenzi yani, akamfuata Roselyn kwa hasira vibaya mno. Naomba uniambie umefanya vyote vile au umemlipa mtu afanye? Kwa nini nimlipe mtu afanye wakati kuna mtu ambaye anaweza kutusaidia? Hata hivyo ni mpenzi wako. Nini? Maduka kafanya yote hayo baada ya kukaa na mimi usiku mzima akakesha, alikuwa ananisaidia kazi, bado umempa afue tena? Wewe ni mtu wa aina gani aise Roselyn? Sijamwomba lakini sijamlazimisha, alisema nataka kufanya tu nikamruhusu. Kwani nimefanya vibaya? Nimekosea? Alikuwa anafanya kwa furaha kabisa. Lucy hakupenda kabisa hiki kitu, ikabidi aende nyumbani kwa kina Maduka. Sasa huku nyumbani Maduka naye akashangaa hajaziona nguo zake chafu na chumbani pananukia vizuri mno. Ikabidi aulize hapa, unaulizia nguo zako chafu ulizozitunza kwa siku 40? Nenda kaziangalia kwa kamba huko. Mchizi akatoka ili akazitazame. Baada ya muda akarudi hapa, najua mwezi kufua nguo zangu au mmefanya hivyo? Kati ya vitu vya maana ulivyowahi kuvisema kwenye maisha yako ni kuwa unajua siwezi kukufulia. Kwenye haya maisha hata nikizaliwa tena siwezi kufua nguo zako wewe, sio mimi wala mama yako hapa. Sasa nani kafanya hivyo? Si huyo msichana uliyemgeuza mjinga? Alikuja akasema lazima afue nguo zako. Mchizi akajua ni Agata tu. Hakuishia hapo, akasafisha na chumba chako. Baada ya hapo akasafisha nyumba nzima hii. Kuna namna unanichanganya na hisi sehemu ya ubongo wako haifanyi kazi. Yaani kitendo cha kumwambia sikutaki, sitaki kuwa na wewe, unashindwa. Kazi kuongea Kiingereza cha kina Hamo tu, bombo kla, sijui nini. Mtu hakuelewi kama unamtaka au humtaki. Ongea Kiingereza rahisi. Hata mamangu hapa hakuelewi unachoongea. Unajielewa mwenyewe tu. Nikueleze tu kwamba hata hiyo bombo klati sio sehemu ya misamiati yangu. Sijui umeitoa wapi wewe au kwenye mziki. Halafu Obina amesema amekuona unafua nguo za ndani za mjukuu wa Lolo. Mwanaume kama wewe na mipira yako katikati ya miguu, hauoni aibu? Familia, hakuna aibu kwenye mapenzi. Natakiwa kubeba majukumu kama mwanaume. Hebu nyamaza, umeingia chumbani kwako, kwenye chumba ambacho ni kama nguruwe walikuwa wanaishi. Pale pale akaingia Lucy. Ikabidi mama amtake Somto atoke ili Lucy akae aise. Mchizi akashangaa kumwona Lucy yuko imara kabisa wakati aliambiwa anaumwa. Lucy akasema dawa alizotumia zimemsaidia kidogo, ndio maana ameamua kuja kumshukuru mchizi hapa. Mwisho mama akamtoa Somto ili Maduka aongee na Lucy. Sasa Lucy akasema amekuja kushukuru kwa kila kitu ambacho mchizi amekifanya. Kisha wakaangaliana kwa muda mrefu kidogo na nini bila kusema kitu. Hapa kuna chembechembe ya upendo umeanza kuchomoza mazee, si mnaona eh? Mwisho mchizi akaomba kama vipi watoke kidogo akazurure huko. Profesa akatoka na pisi yake mtu wangu na nini, amepigilia pamba za kwendo na mbiwa. Kila mtu alikuwa anampenda yeye tu. Noma sana hii. Profesa akamtembeza Lucy sehemu nyingi sana, ikiwemo kwenye hili eneo la samaki mazee na nini. Basi ilikuwa vibe kinoma mtu wangu. Mwisho ikabidi wakae wazungumze sasa. Lucy akasema unaonekana una akili sana, nashangaa kwa nini hukwenda shule wewe. Profesa akasema alienda. Una uhakika? Ndiyo, nilimaliza na ufaulu wa juu sana chuoni. Lucy hakuamini kabisa. Anafanya nini hapa kijijini sasa huyu? Maduka akasema ni mambo ya urithi wa familia tu. Baba yangu alikuwa profesa, babu yangu pia akawa profesa, na mimi nikavutiwa kuendeleza mafanikio yao. Lucy akasema una akili sana, unaweza kuzitumia akili zako kutengeneza pesa huko mjini kuliko hapa kijijini. Mimi sivutiwi sana na maisha mjini, yanaumiza mno, napapenda hapa. Lakini pia kwa sababu ya familia na urithi natakiwa kuendelea kubaki hapa. Haya, nimeona umechora tatuu ni nzuri sana. Hii niliipata nilipokuwa shuleni. Mmoja wa wanafunzi wenzangu walikuwa wanachora tatuu, kwa hiyo akaamua kunichora hii moja. Haujutii labda? Hapana, nilikuwa nataka kujaribu kitu kipya. Wakapiga stori nyingi pale na nini. Sasa leo Agata akataka kumpita Maduka kama hajamuona hivi, lakini mwana akamsimamisha. Basi Agata akafurahi kishenzi, yani akajua penzi limekuja sasa. Maduka akamshukuru Agata kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na nini. Basi Agata kwake ilikuwa ni tabasamu tu, lakini kuna kitu nataka kukuambia. Sidhani kama unajiheshimu, kwa sababu mwanaume amekwambia hakutaki mara nyingi tu, lakini wewe uelewi. Nakupenda, sielewi unaongea nini. Sasa hivi tu umetoka kunishukuru, mara useme sina heshima, ndo nini sasa? Maduka, usisahau tulikuwa marafiki kabla hujaenda chuoni. Mungu aliyekutoa hapa ndo akakurudisha kwa ajili yangu ili tuoane, tuzae watoto, waje kila sehemu hapa. Kila kitu unachokitaka mimi nitakifanya Maduka. Agata, huyo Maduka ashasafiri, harudi tena. Nimempata mtu ambaye naendana naye mimi. Yaani mimi na wewe hatuendani. Mtu ambaye nimempata anaendana kabisa na mimi, ni ua langu. Pale pale Lucy akaja ise. Mchizi acha msifie na nini. Agata akatoka kwa hasira vibaya mno. Yaani anasifia mwanamke mwingine mbele yake.
Noma sana hii. Mchizi akamchukua Lucy aende naye darasani mazee. Lengo lake tu akaendelea na zoezi lake la kuchukua data vizuri aisee. Noma sana hii. Mchizi akaja kumtambulisha Lucy na Viingereza vyake vya dictionary na nini. Dogo mmoja na kigugumizi chake akasema we don't understand. Hauwezi kuongea hivi darasani kwangu wewe. Sema hatujaelewa, hatujaelewa. Kwa Kiingereza rahisi ni kuwa Lucy atakuwa na sisi hapa darasani. Mpeni heshima kama ambayo mnanipa mimi, sawa? Wanafunzi wakatia agizo hapa. Wanafunzi wakamsifia kinoma Lucy kapendeza na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Kisha mchizi akampa nafasi ya kukaa Lucy ili darasa liendelee. Noma sana isee. Maduka mawazo akawa mengi mno kuhusu Lucy. Ikabidi ajilaze hapa nje kwenye benchi na nini. Pale pale akapitiwa na usingizi. Akaota ndoto kubwa vibaya mno. Alikuwa anaona kabisa yuko na Lucy sehemu wanaenjoy kama wapenzi na nini, mabusu kama yote mtu wangu. Wakati anaota akaja Agata akamtandika busu la maana kishenzi. Mwana alipomwona Agata tu akashtuka kishenzi, unaambiwa hiki nini sasa? Sielewi, niko penzini, unafanya nini hapa? Unajua huu ni unyanyasaji eh? Kosa langu nini sasa? Kumfuata mpenzi wangu tuongee? Mwanaume wako nani? Mwanaume wako hapa si wewe Maduka? Kwanza haunivutii. Cha pili, kwa nini umefanya vile? Umeonyesha mwenyewe, ulikuwa hapa ukaleta mdomo wako ulitaka nisikubusu. Naomba uondoke hapa kabla sijakufanyia kitu kibaya. Agata akasema haondoki, kama ni majaribu yeye yupo tayari kuyashinda. Noma sana izee. Agata anachokitaka aolewe na mchizi na azae watoto kila siku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yani ili wajee kabisa maeneo haya. Sijui atazaaje sasa, yani kila siku amekuwa nani? Hebu niangalie kuanzia juu hadi chini, tupo kwenye kiwango sawa? Siwezi kuoana na bingwa wa kijiji kama wewe. Baba, inatosha. Sijasikia yote uliyoongea, lakini nimeelewa bingwa wa kijiji. Hebu niangalie mimi, agi fresh, nipo sawa kabisa. Mimi sio bingwa wa kijiji. Cheki, cheki hizo nyama. Vijana wa hapa kijijini wananitaka, lakini nimejitunza kwa ajili yako baba. Agata, nimempata mke wangu mimi, nitamuoa. Nitauza kila kitu nilichonacho ili nitimize ndoto yangu. Tafadhali usije kufanya huu ujinga tena, sawa? Mchizi akawa amesepa. Upande wa pili kuweze akawatoa Lucy na Roselyn. Mchizi akamuuliza Lucy anapenda mwanaume wa aina gani? Lucy akasema anampenda mwanaume ambaye anapenda kuvaa au amesoma, lakini pia awe handsome. Halafu napenda mwanaume ambaye anajua kuongea vizuri na kusikiliza. Yaani umenielezea mimi kabisa. Lakini niliachana na dada mmoja hivi eti kwa sababu alisema mimi ninaongea sana. Inawezekana hasa mtu akiwa anamkatisha mwingine kuongea ili yeye asikilizwe yeye tu. Wanawake mna vitu vingi sana. Roselyn akaunga mkono hoja. Wanawake wana vitu vingi kweli kabisa. Wakati wanaongea hapa akapita Maduka na ice cream zake. Lucy akatoka ili akazungumze na mwana sasa. Noma sana hii. Hiki kitu hakukipenda kabisa Eze. Akaona kama Lucy na utoto mwingi hivi. Unajua kitu kizuri kuhusu wewe, unamsikiliza mwanaume akiwa anaongea. Asante, japo mimi sio mwongeaji sana, napenda kusikiliza zaidi. Basi ukifika nyumbani mfundishe mwenzako, sawa? Pale pale Lucy akarudi. Mchizi akasema anataka mwanamke ambaye anajitambua na sio anayekimbilia baiskeli kama mtoto. Lucy akasema utanitafuta siku ambayo ukijifunza kuongea na watu kama binadamu, sawa? Mwisho bibi akawa amesepa. Obina alichokifanya akampa ushauri Maduka aelekeze upendo wake kwa Agata na sio Lucy. Mchizi akasema nataka kumwoa Lucy. Utampeleka wapi? Tuna mashamba mengi sana ya familia, ataenda kuishi huko. Acha Obina acheke. Tufanye mekubali sasa. Vipi kuhusu maisha yake ya mjini? Masomo utafanyaje? Hilo halina shida, nishaanza kuwekeza pesa za harusi kabisa ise. Sasa Obina akamtaka awekeze nguvu zake kwa Agata, maana anampenda sana ise. Wakati wanamwongelea Agata hapa, akawa anasikia mazee, akasikia namna ambavyo mchizi anamkataa mbele ya rafiki yake ise. Nadhani Agata anakufaa wewe, nadiriki kusema kwamba mtatengeneza kapo nzuri sana. Hata hivyo mnaendana mno nyie eh. Maduka, kama huu ni utani, hebu acha. Nishai kukuomba nitafutie mwanamke. Sasa Agata wa nini mie na zile fasheni zake? Nafikiri una akili wewe. Agata alilia kishenzi yani. Washikaji wakamwona Agata analia kinoma. Mke wako anaondoka huyo. Agata kalalamika kinoma yani. Akasema anasema vibaya, wanamcheka, mara waseme hawapo kwenye level moja na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. So mtu akamtaka achane kabisa na kaka yake. Aishi maisha yake tu na atakuwa naye bega kwa bega kwenye nyakati zake ngumu zote. Maduka akawa anatoka mara kwa mara na kipenzi cha moyo wake na nini. Basi maongezi na Vingereza vigumu yakaendelea pale na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Baada ya hadithi nzito ya kusikitisha kupoteza maisha kwa wazazi wake Lucy, wakajikuta midomo yao inagusana mazee. Noma sana hii mtu wangu. Profesa kamchapa mate Lucy, akaanza kuomba msamaha tu hapa. Wamekuja kushtuka baadaye. Usiku mzima hakuna aliyekuwa anapata usingizi mazee. Kila mmoja alikuwa anamwaza mwenzake tu. Noma sana hii. Sasa kesho yake profesa akaja kumwomba Obina kama vipi amsindikize kwa kina Lucy ili akaombe msamaha kwa kila kitu ambacho walikifanya jana usiku. Mzee, vipi kama wakikumwagia maji ya moto? Kwa nini ulimchapa busu kwanza? Ha? Wakapishana na Agata kama wajuani hivi. Agata kapita kama mwewe. Hana muda nao kabisa. Kashabadilika ise. Noma sana hii. Eze akawa analeta zawadi za hapa na pale kwa ajili ya Lucy licha kuwa wameshakorofishana kwa sasa. Sasa kabla Roselyn hajaondoka, mchizi akaomba namba zake ise. Baada ya muda Lucy akatoka. Mchizi akaomba msamaha kwa kile kilichotokea na nini. Pale pale akarudi tena Roselyn. Mchizi akachukua kwenye gari kinywaji kwa ajili ya bibi yao na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Roselyn ikabidi wapishe hao ndege wawili wazungumze. Basi likapigwa kumbato la maana mno. Bibi akashamsamehe tena mchizi. Mwisho Mchizi akamwomba kama vipi amtoe auti tena na leo, bibi akakubali mazee. Maduka akaja na Obina kuomba msamaha kwa kila ambacho kitokea jana. Wamekuja na vijizawadi pale na nini vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Roselyn alipojua jana wamekisi, alicheka kishenzi yani. Anaona maajabu kwa rafiki yake kumpiga busu profesa. Roselyn akaona hii ndo nafasi yake, akawapa kazi zote ambazo alitakiwa kufanya yeye na nini, eti kwa mgongo wa harusi tu. Usijali, tutajitolea. Maduka, Maduka, jiheshimu, usilitaji jina langu, unajitolea na nani? Kufanya nini? Eh? Si walazimishi lakini usijali, tutafanya. Rafiki yako ana nguvu sana, atasaidia mno. Wewe, jiheshimu, usinipandishe mashetani yangu hapa. Kwani ana tatizo la hasira? Eh, ana hasira. We mzee, punguza hasira zako, tunaomba msamaha hapa, sawa eh? Lakini pia kuna nguo nyingi chafu za kufua, sio zangu lakini ni za Lucy. Profesa akasema atazifua pia. Ndio huo Obina na hasira kishenzi yani. Kwani rafiki yako anang'ata? Hang'ati. Oh, asante Mungu, niko salama sasa, asije kuning'ata huyu. Mchizi akaanza kazi rasmi na nini, jua kali, lakini bado anapambana na mihogo tu. Roselyn akamkuta Obina amesimama afanyi kazi. Vipi, nikuletee mfagio ufagie? Hilo jicho alilopigwa sasa hadi mwenyewe akaondoka bila kuaga. Noma sana hii. Profesa amechizika kabisa na penzi la Lucy, anaweza kufanya chochote kila ise. Obina akasema hauna tofauti na Agata. Tofauti yenu ni kuwa wewe una elimu kuliko yeye, na wewe ni mwanaume tu na yeye ni mwanamke, lakini wote mko sawa, mko level moja. Ah, we mzee, usiniharibie furaha yangu kwa kulitaja hilo jina. Furaha gani kwa kutwanga juani? Wewe huoni na furaha hapa? Mchizi akaingia jikoni kupika na nini. Obina hataki kabisa kushiriki huu upumbavu, lakini profesa anaona ni sawa tu. Baada ya muda Eze akamrudisha Lucy nyumbani, washikaji wakapigana mabusu na nini. Kumbe profesa alikuwa anaona bana. Hey, kimeumana hapa. Mchizi alikuwa ameshika nguo za kutosha tu na nini, anaenda kufua. Lucy ikabidi aulize, kwa nini uko hapa? Nimekuja kukusaidia. Halafu nambusu mwanaume mwingine. Rafiki yako aliniambia juhudi zangu zitakutana na idhini yako. Nimepika, nimesafisha, nimefua zaidi ya mafurushi 5. Lucy akasema hajawahi kumwomba afanye chochote kile, lakini uliruhusu. Lucy akasema hampendi mchizi na kashamsamehe kwa kila kitu ambacho kilitokea siku ile. Kwa hiyo uliamini nitakuwa mpenzi wako eh? Matusi gani haya? Kwa hiyo lile busu halikuwa na faida kabisa, si ndio? Unajisikiliza wewe? Faida ya hicho ilikuwa bahati mbaya. Sikupendi. Roselyn alikuwa na sapoti tu. Wewe sio aina yangu kabisa. Sikutaki na sitaki uje hapa tena. Naomba uondoke. Ondoka basi mzee. Mwana akasepa kichwa chini mazee. Roselyn akaanza kujiuliza, kwa nini mnatembea hivi? Huyu anatembea kwa hasira, mwingine naye anatembea kama zombi. Hebu waangalie. Lucy mawazo akawa mengi mno, hata usingizi ukagoma kabisa mazee. Sasa profesa naye huku akawaza vitu vingi mno. Sasa kuna siku alikuwa anafanya usafi ndani kwa kina Lucy. Bahati mbaya akaona kitu kwenye kompyuta ya Lucy. Kile kitu alikitazama kwa muda mrefu sana ise. Sijui Lucy alikuwa ameandika nini hapa, tutajua kwa mbele mtu wangu. Profesa akaona huu ni wakati sahihi wa mabadiliko sasa, hatakiwi kuwa hivi tena. Noma sana hii. Somto akamkuta yuko kwenye dimbwi zito la mawazo mtu wangu na nini. Sasa Somto akaja kumwomba pesa kwa ajili ya matumizi ya shule. Mchizi akuwa nayo hapa na nini, lakini akaahidi atafanya kitu kwa ajili yake aise. Mwisho akamuuliza Somto kuhusu rafiki yake Agata, kwa nini siku hizi haji tena hapa nyumbani? Somto akasema alikuwa anakuja hapa kwa sababu yake tu, lakini kutokana na kile ambacho kilitokea ameamua kutokuja kabisa tena. Noma sana hii. Profesa Maduka ameanza kumisi Agata ise. Ukipoteza moja mbili nayo ina thamani kubwa mno. Si mnaona hapa eh? Sasa Lucy huwa hapendi kabisa mwanaume ambaye analalamika sana. Na Eze anapenda sana kulalamika. Yaani kila kikero na wafanyakazi wake tu lazima alalamike vibaya mno. Kutokana na hiki kitu akaona kabisa ili penzi lao halitafika popote pale. Penzi la Lucy na Eze likafia vacation. Yaani mapenzi hayachaguagi sehemu ya kufia. Popote pale tu yanafia. Noma sana ise. Sasa profesa ikabidi amfuate Agata nyumbani kwake. Amekuja kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya na nini, lakini kwa dharau zake bwana profesa anatumia Kiingereza kigumu kuomba msamaha. Sikuelewi naongea nini mzee. Kirahisi nimekuja kuomba msamaha. Nimegundua nilipokosea. Samahani sana Agata. Ulinikosea sana na sijui mimi nilikufanya nini. Nilikuwa nalia mno kabla ya kuingia darasani. Au uliwahi kukutana mimi kabla hujazaliwa? Mchizi akaomba msamaha kwa Agata aise. Mwisho Agata akapokea msamaha wa mchizi aise. Lakini profesa akataka wawe marafiki tu na Agata. Basi makumbato mengi mno akapigwa hapa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa mchizi alikuwa anadunduliza pesa kwa ajili ya harusi yake na Lucy. Akaamua zitumie tu hizi pesa, maana anaona kabisa hii ndoto haiwezekani kuja kutimia hata siku moja. Upande wa pili huku hakuna kitu ambacho kinaenda kwa Lucy, ana mawazo kishenzi yani. Roselyn akaja na taarifa za Lucy kuachana na Eze, lakini Lucy akasema amempenda Profesa Maduka. Roselyn akashangaa, akasema kiukweli Profesa Maduka ni mtu mzuri sana na anakupenda kinoma yani, tatizo lake ni namna anavyovaa tu, na elewa ukimwambia badilika anaweza. Nadhani mnapaswa mzungumze hili. Lucy akahisi mchizi ashaendelea na maisha yake huko, maana alimkataaga akarudi kwa mpenzi wake wa kijijini. Noma sana ise. Roselyn akamtaka sana aende akaongee na mchizi aise. Sasa Profesa Maduka kwa sasa ameamua kubadilika kabisa, mavazi yake sio yale tena mazee, kila mtu akawa anamshangaa hapa. Slim kwa sasa ameanza kuvaa kama Profesa Maduka, wakati mwenzake ametoka huko, yeye ndo anarudi sasa. Ikabidi amuulize, Slim, umerudi shule? Hapana, sidhani kama natakiwa kwenda shuleni, lakini nasoma dictionary sana. Profesa akamtaka Slim arudi shule na nini, lakini Slim anaamini kabisa atakuwa kama profesa kwa kusoma dictionary tu. Yaani mchizi anachokitaka ni kuongea Viingereza vigumu tu. Noma sana hii. Yaani hata darasani madogo hakuamini kabisa kuyaona haya mabadiliko kwa profesa. Mchizi ameamua kubadilika mazima, havai tena zile sketi zake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Kwa sasa Agata na Maduka wanaishi kwa upendo kishenzian. Mchizi alipofika nyumbani akamkuta Lucy aisee. Watu wote ikabidi waondoke wawaache wawili waongee sasa. Lucy akamsifia sana Maduka amependeza na nini. Kumbe ile siku kwenye kompyuta alikuta Lucy ameandika kuwa anatamani mwili wa Maduka uende kwa Eze, maana mchizi anavaa kama mchunga ng'ombe hivi. Hiki kitu kilimuumiza sana ise. Lucy akasema alimaanisha namna anavyovaa, lakini alikuwa anampenda hivyo hivyo alivyo. Nimekuja kuomba msamaha na kukuaga pia, narudi mjini. Nadhani tunapaswa kuondoka wote huku. Kule kuna fursa nyingi sana, utaenda kupata kazi huko. Kama upo tayari kuondoka na mimi, basi njoo na mizigo yako kesho nyumbani. Mwisho akampa na busu la maana mno mchizi. Profesa Maduka hakuamini kabisa mazee. Mwisho siku Profesa Maduka akakubali ofa ya Lucy, anaiaga familia yake anaenda mjini sasa. Mama akatoa baraka nyingi mno. Mwisho mwana akamwaga mshikaji wake Agata, akasema akirudi tena hapa atakuwa mtu wa kwanza kabisa kumtafuta. Lakini pia akamwambia Obina kuwa mambo yake yakikaa vizuri tu lazima amrudie pia. Mwana akawa amesepa mazee. Huku safari imeiva rasmi, watu wanatembea kuelekea mjini. Pale pale profesa naye akatia timu mazee. Basi furaha ikawa kubwa mno. Bibi akamtaka mjali sana mjukuu wake na nini, noma sana mazee. Rosalini naye akasema, najua we na Eze mmeachana na mimi siwezi kukusaliti, unampenda si ndio? Hatujafanya kitu, nilitaka kukwambia kwanza. Lucy akampa baraka zote Rosalini awe na Eze na nini, noma sana mazee. Niwaambie tu kwamba hawa ndo marafiki wa kweli sasa, sio mtu umemkataa halafu na mpaka matope kwa rafiki yako na nini. Kiukweli mimi sipendi hii tabia. Ah, ni kupeperushiana ndege tu. Baada ya miezi kadhaa kupita, mchizi akapata kazi rasmi. Basi furaha ilikuwa kubwa kishenzi kwa ndege hawa wawili. Maisha mwana yamebadilika sasa mazee. Kwa sasa Lucy amemaliza masomo yake na ametunikiwa kuwa dokta, na Maduka naye ameshapata mkwanja wa kutosha tu. Mwisho Profesa Maduka akaomba rasmi kumvisha pete ya uchumba Lucy na nini. Bibie naye hakuwa na hiana, akampa mkono wake ili kidole kivishwe pete mazee na nini. Ilikuwa ni furaha kishenzi yani. Sasa mchizi alipozivuna za kutosha, Profesa Maduka akarudi kumtafuta Agata. Profesa Maduka alivyobadilika hadi wanafunzi wakashangaa. Agata hakuamini kabisa mazee, makumbato akawa mengi mno. Mchizi akaja kumchukua Agata aende naye mjini na nini, kuna kazi wamemtafutia huko. Agata alifurahi kishenzi yani. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Profesa Maduka. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuro TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.